Naam, kasha la kisasi kashika Kasuku. Kasuku kasema kisasi si kasha kasha. Sauti hiyo haikuwa ya mzaha, bali ya mabadiliko, na huu hapa ni mwanzo wa dondoo muhimu za siku.
Karibu kwenye makala ya habari ambapo maneno yanatiririka kwa uzito kama mto wa Tana na ukweli unapaa juu kama tai asiyepinda njia. Mwenye macho, mtazamaji, siku zote haambiwi tazama, na mwenye masikio ni asikie.
Katika dunia ambayo habari ni taa, tunawaletea nuru katikati ya giza la uvumi, tukichambua yaliyotokea, yanayoendelea na yanayokuja kwa weledi na uwazi.
Leo tunatazama ndani ya safu za elimu, siasa, afya, uchumi na matukio ya kimataifa. Tunavua habari, mtazamaji, kama samaki kwenye mtando, tukikuletea kilicho kitamu zaidi kisicho na miba, na ukiona vyaelea jua vimeundwa.
Nasi tumeunda haya kwa ajili yako.
Hii ni Sauti ya Taifa, sauti ya mabadiliko, na haya ndiyo yaliyomo. Tazama.
Tazama.
Barabara ya Links Road yakadiria kufungwa. Duale akashifu mihadarati. Mswada wapingwa kwa barua.
Mtazamaji, yanayoendelea katika kaunti ya Mombasa ni kwamba barabara ya Links Road eneo la Quickmart inatarajiwa kufungwa kwa muda wa miezi 6 kuanzia hii leo ili kutoa nafasi ya ukarabati wa mita 230 ya ujenzi wa bomba la maji taka. Mradi huo unaotekelezwa na shirika la Kura kwa kima cha shilingi milioni 64 unalenga kukabiliana na mafuriko ya kila mara katika eneo hilo.
Na serikali ya kaunti pamoja na kamanda wa trafiki ya Pwani George Akashmiri ametaka wakazi kutumia barabara mbadala, huku wafanyabiashara katika eneo hilo wakitaka mkandarasi kukamilisha ujenzi huu chini ya miezi 6.
Kati kwa sababu tuko na askari wa kutosha kuhakikisha kwamba members of public wata travel bila shida. Tuko na watu ya county enforcement officer na pia tunatumia ile happy hour kupunguza snarl ya magari.
Kwingineko, kaunti ya 47 ni kwamba waziri wa afya Aden Duale amefika mbele ya kamati ya bunge la afya na kuhojiwa kuhusu mikakati ya serikali kutaka kukabiliana na bidhaa kama mihadarati, tumbaku na athari zake kwa wananchi.
Duale aidha ameeleza kamati hiyo kwamba serikali imekaza kamba kukabiliana na uraibu wa bidhaa hizo hatari, lakini bado kuna changamoto.
But I think as a country, this is a moral question. It is in fact a question for parents, it's a question for religious leaders. When we take our children to Sunday school or to the madrasa, this is Minister of Health cannot take the role of parenting. We can take the role of enforcement on the big people. But if we want to clean our country, I think where we lost as a country is that the role of parenting has become very deficient in our country. Parents must take that role from an early age, whether it is in terms of these drugs.
Naam, Wakenya wapigwa marufuku kufanya biashara ndogo ndogo nchini Tanzania. Uamuzi huo huenda ukawaathiri Wakenya wengi walioko nchini humo. Daktari Caroline Karugu amesema kuwa Kenya imebainisha kuwa agizo hilo haliambatani na masharti muhimu ya itifaki ya soko la pamoja la EAC ambayo inahakikisha uhuru wa watu kusafiri, kuhudumu na haki ya kuanzisha kwa biashara na raia wa mataifa ya EAC.
Aidha, Kenya inasema kuwa imeandikia barua kwa EAC kuiarifu Jamhuri wa Muungano wa Tanzania kuangazia upya agizo hilo ili kuhakikisha inaambatana kikamilifu na mkataba wa EAC na sheria za kijumuiya. Maafisa wa EAC kwa sasa wanafanya uchambuzi wa hatua hiyo na itawasilisha hatua zozote zilizokiukwa na kanuni zilizo katika mkutano ujao wa Baraza la Kisekta la Biashara, Viwanda, Fedha na hata Uwekezaji. Mtazamaji, na hapo ndipo tunafunga pazia la leo. Usisahau kila Kila siku ni nafasi mpya ya kuandika historia yako. Endelea kuota makubwa, kutenda makubwa na uishi kwa shauku.
Tunarudi tena kwa kishindo, usikose hadi wakati ujao. Baki salama, bakia na ari na kumbuka, hadithi haijaisha bado.
Mtazamaji, nambari ya harafa ni 1211. Upenda mtandao wetu wa kijamii, hashtag ni MoTV
Wikendi.